Baada ya mara zote kuwa na kuletea visa vya kusisimua, visa vya simulizi za kweli za maisha ya watu vyenye kubeba hisia kubwa na kali ndani yake na vyenye kufundisha. Leo hii nakuletea kisa kidogo ambacho ni cha kweli lakini kinachekesha kidogo. Nimekipa jina la Pombe Mwanaharamu. Twende na hichi kisa cha kweli cha huyu binti ambaye naye amemsimulia MC Nsena. Habari za asubuhi MC Nsena. Naomba niseme kitu kwanza, waambie followers wako wasinicheke. Mimi simulizi yangu sijui nitachekwa au nitahuzunisha. Mimi ni mwajiriwa. Kuna kijana mmoja nilikutana naye, alikuwa anafanya kazi karibu na ofisini kwetu. Nilitokea kumpenda, kumbe na yeye kanipenda. Wakati wa kwenda chakula cha mchana nilikuwa nakutana naye. Mara nyingi tulikuwa tunakutanisha macho, na mie nilikuwa napenda sana kumsalimia. Siku moja akaja ofisini kwetu akanisalimia, akasema nimekuja kuongea na bosi wako, nataka nikuoe. Nilicheka tu, akaniambia natania, naomba namba zako. Nikampa namba zangu nikaondoka. Kuanzia hapo akawa ni mtu ananipigia simu sana. Kama unavyojua mapenzi yakiwa mapya, tulikuwa tunaongea usiku kwa usiku. Ukakatika mwezi, tukazoeana sana. Nilichompenda zaidi, alikuwa ananipigisha stori za umbea ofisini kwao, marafiki zake, tena kwa marafiki zake. Alikuwa ananitumia mpaka ushahidi wa picha. Sasa tukawa tumetimiza miezi 6 tangu urafiki wetu, hatujatambulishana kwao wala kuonyesha dalili zozote za kutaka kujua kwetu. Mimi hiki kitu kikawa kinaniwazisha sana, nikawa nawaza au anataka kupita tu. Wakati wote huo hatukuwahi kukutana kimwili wala kupata muda wa kukaa sana. Tulikuwa tunatoka sana sana dina, hatukuwahi kupata muda sana wa kukaa pamoja kwa sababu ya kazi zetu. Mara nyingi kazini tunatoka saa 2 kasoro, siku nyingine hadi saa 3 usiku. Siku moja alinialika kwamba Jumapili ni birthday yake. Akaomba niweze kuungana naye, atafanya party nyumbani kwake. Sikuwahi kufika nyumbani kwake. Leo mambo si ndio mambo. Haya, napafahamu anapokaa bwanangu. Akaniuliza ningependa kunywa kinywaji gani. Mimi sio kwamba sio mnywaji, na kunywa ila sio sana. Japo pombe siziwezi sana. Na nikamwambia anichukulie sweet wine moja. Akaniuliza una uhakika utakunywa wine chupa moja tu? Sisi tunanunua vinywaji vingi. Mimi nikamjibu hiyo hiyo inatosha, naweza hata nisiimalize. Basi na kweli alinunua hiyo wine moja yangu na kuchanganya aina nyingine za wine sweet na dry kwa wageni waalikwa wengine. Ikafika hiyo siku, nikaenda kwenye hiyo birthday party nyumbani kwa bwanangu. Nikakuta marafiki zake wengi wapo. Akanikaribisha na wengi wa ambao tulikuwa tunawapiga umbea walikuwepo. Nilichopenda, mchumba wangu alikuwa kajikausha kama vile hatujawahi kuongea. Alinitambulisha kama ni watu wapya kabisa. Tukaanza kunywa na vibe likawa kubwa sana. Nikajikuta nimemaliza ile wine. Nilivyomaliza ile wine nilikuwa na vibe kinyama, si nikaomba niongezee wine. Mchumba wangu akaniambia wine yako imeisha na hapa duka ni mbali. Mimi nikajibu kivibe vibe, we lete wine yoyote iliyopo. Akanijibu wewe ulikuwa unakunywa sweet zimebakia dry. Nikamwambia we lete tu. Mchumba wangu akasema haya, ngoja nilete. Nikaletewa wine nyingine chupa nzima. Nikamimina kwenye glasi, nikaanza kunywa. Kiukweli wine hii ya sasa hivi ilikuwa chungu na yenye ukali kuliko ile ya mwanzo, lakini shida pale palikuwa na vibe sana, na mimi naona bado kichwa changu hakijaendana na vibe lililokuwepo hapo. Nikasema wacha nipige ili niendane na vibe la wenzangu. Kaka Nsena, nilikunywa glasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaanza kusikia mziki kwa mbali. Pombe mwanaharamu. Nikamuita mchumba wangu kwa sauti, nikamwambia ongeza sauti ya mziki, sisikii. Mbona mnabania mziki? Nikashangaa wote wananiangalia. Walivyoniangalia kichwani kitu kikanituma, sasa eleza kila kitu kilichopo moyoni mwako. Wakiwa wanaendelea kuniangalia vile, nikakutanisha macho kwa macho na mchumba wangu. Nikaanza kuangua kilio, nikaanza kulia kwa sauti.
Kile kitu kiliwashtua wote, ikabidi wamuulize mchumba wangu, vipi Shem, mbona analia nini? Mchumba wangu akanisogelea akaniuliza, babe, unalia nini? Nikamuuliza kwa nguvu, unanipenda au unanichezea? Kwa nini unanipenda au unipendi? Muda huo mchumba wangu akawa ananikonyeza niongee sauti ya chini. Mimi nikaongea kwa sauti, usinong'oneze. Akaniambia basi usijali, very soon nitatangaza ndoa na kupenda, basi kaa utulie. Nikamwambia hapana, kwa sauti mimi siamini, waambie marafiki zako wajue. Akawaambia pale marafiki zake, jamani nampenda huyu dada. Mimi nikafurahi mwenyewe. Muda huo sasa rafiki yake mmoja alikuwa na rekodi na alikuwa na rekodi kupitia simu ya mchumba wangu. Mimi nikawa sikujua. Baada ya mchumba wangu kusema atanioa nikafurahi sana. Mimi ni mfupi kidogo, nikawa nahisi sionekani, maana wakati wote walisimama kuniangalia, so nikahisi hawa hawanioni. Nikavuta stuli moja, nikasimama juu ya stuli, nikaanza kwa kumshukuru mchumba wangu kwa kusema kuwa atanioa. Nikawageukia marafiki zake, nikaanza kuwataja kwa majina, maana nilikuwa natumiwa picha. Nikaanza na Robert. Hapa ametaja jina lakini sio jina halisi. Nikamwambia shemeji yangu Robert, nakupenda sana na bwana wangu anakupenda pia, ila tatizo lako ni moja tu, bwana wangu akikukopa pesa ni mpaka mzungushane, unataka tufe maskini. Hapa naongea kama mama wa familia. Mchumba wangu muda huu anapambana kunishusha kwenye stuli. Nikamgeukia rafiki yake wa pili anaitwa David. Nikaanza kulia, watu wote wananishangaa, analia nini tena huyu? Nikamwambia kwanza David, kwanza nipe glasi ya wine hapo. David akasema, Shemu umelewa sana. Mimi nikamjibu umelewa wewe. Nikamwambia Robert niliyetoka kumwambia arudishe hela za mwanaume wangu, naomba glasi ya wine Shemu wangu. Akasema sikupi. Nikamwambia hela zetu utarudisha tu. Nikamrudia David nikamuuliza kwa nini mapenzi yanakutesa? Kwa nini upendi kuwapa hela ya matumizi wapenzi wako? David akaniuliza, wewe umejuaje Shemu? Nikamjibu bwanangu kaniambia. Wakati huo naongea nipo juu ya stuli. Wote wakakaa chini, nikamwambia asanteni kwa kukaa hapa, wote kimo ni kimoja. Na mimi nikarudi kukaa kwenye kochi. Kukawa na hali ya ukimya. Nikasimama nikauliza, mashemeji zangu mbona mpo kimya? Mchumba wangu akanishika mkono akanikalisha kwenye kochi. Hazikupita hata dakika 5 usingizi ukanichukua. Imefika asubuhi, kila kiungo kinaniuma, siwezi kunyanyua hata mkono. Niko hoi pale pale sebleni, nilikuwa nimelala, mchumba wangu kalala pembeni. Nilivyoamka nikaanza kuvuta kumbukumbu, sikumbuki kitu zaidi, najua nilikuja tu vizuri. Nilivyomuona mchumba wangu pembeni nikajua niko salama. Mchumba wangu naye akaamka akaniambia nenda ukaoge. Niliingia kuoga nikiwa hoi, akaniambia nioge maji ya baridi. Nikatoka bafuni nikakuta kaniandalia supu, kisha akaanza kunisema sasa. Akaniuliza pombe umeanza kunywa lini? Nikamwambia nina kama miezi 2.5, mie bado sio mnywaji sana. Akaniuliza jana kwa nini umeniaibisha vile mbele ya marafiki zangu? Nikamuuliza nimekuaibishaje mchumba wangu? Akanionyesha sehemu ya video nikiwa juu ya stuli. MC, niliona aibu sana. Nashukuru Mungu tulivalishana pete na marafiki zake wote walikuwepo hiyo siku. Baada ya kuvalishana pete tulikaa pembeni nyumbani, wao wakao wanakunywa. Mimi nikaagiza waini, mashemeji zangu wote wakasimama wakakataa nisinywe chochote. Tukaanza kucheka pale, basi wakakaa tukaendelea kunywa. Hii ni simulizi ya huyu bidada ambayo kidogo na yenyewe hii ni ya kuchekesha kutokana na hali halisi ambayo ilimkumba, na hii yote ni kutokana na matumizi ya pombe. Huyu hakuwa mnywaji, lakini siku hiyo ambapo alikuja kuzibia pombe akajikuta anamwaga siri ambazo hazikupaswa hata kumwagwa sehemu hiyo. Akijikuta anawasema marafiki wa mchumba wake ambao mara nyingi mchumba wake amekuwa akimsimulia kuhusiana na stori za huko kazini kwao. Lakini hapa tunapita na maoni ya wadau. Wananzengo wanasema huyu Model 27 anasema pombe sio chai, afu ujue nini, wanawake hata hatupendezei kuwa walevi, hulala. Huyo mwingine anasema huyu ndio yule, kumbe wanasema msimpe pombe ana siri zetu. Huyu ni watoto Palace. Huyu mwingine anaitwa Irene Mroso anasema wewe sasa hivi kila muda inabidi nichungulie Kama umeposti keta. Okay, anyway, huyu ametoa maoni yake kulingana na story hizi. Mwingine anasema una bahati umekutana na soulmate wako, ungeshaachwa mbuzi wewe, nimecheka kama mjinga. Huyu ni Emerlisa Kitchen. Icon Collection amesema wallahi nimecheka. Leo angapi tunasoma tukiwa na njaa. Asemi mpaka nguvu zimenirudi. Anasema aisee, una siri zangu na unalewa. We, mimi ningekubana na plasta mdomoni, siwezi kaa mbali na wewe hata kidogo. Pombe mwana haramu. Mwingine anasema huyu ukimpa siri zako na ukaenda naye sehemu yenye unywaji, mfunge kamba na mdomo, kitakachokukuta ni huzuni. Mwingine anasema Liberty Makeup anasema mimi na pombe tulivunja mkataba siku ambayo ilikuwa ni engagement ya wifi yangu. Baada ya sherehe kuisha pale nyumbani, Wahaya wana tabia ya baada ya sherehe wakatafuta kijiwe, tukaenda familia. I say, mbele ya wakwe nilichofanya hapo nilionja tu Desperado 4, nikiwa ya 5 nikazua balaa, ila nashukuru Mungu Wahaya wangu ni waelewa, wakajua tu Masai nimelewa. Huyu ni jamii ya Masai. Kwa mwingine anasema huyu ni wa mwisho huyu, ila bwana harusi ndio mwenye makosa. Inakuwaje maswala vikaoni unaleta kwa mchumba mzee? Tumepewa kolomeo wanaume, ila kuweza kuizuia baadhi ya mambo kama, ili kuweza kuzuia baadhi ya mambo kama haya. Hao ni wadau na wananzengo wameshuka na komenti zao ama maoni yao kuhusiana na kisa cha bibie. Hichi kisa nimekipa jina la Pombe Mwanaharamu. Hapo ndo tumefikia mwisho wa simulizi yetu kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Rinyo Sports TV. Asante. Ciao.